Yes, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na mechi mbalimbali katika ligi mbalimbali duniani. Tukianza kuangazia huko Uingereza, English Premier League, kulikuwa na michezo mingi kwelikweli. Kulikuwa na mchezo kati ya Bournemouth dhidi ya Nottingham Forest, mchezo ambao ulimalizika kwa ushindi wa klabu ya Bournemouth, ushindi wa goli 5-0, huku Brighton wakipiga na Everton, Everton walibuka na ushindi wa goli 1-0. Liverpool dhidi ya Ipswich, Liverpool walibuka na ushindi wa goli 4-1. Southampton dhidi ya Newcastle United, Newcastle waliibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Wolves wakipiga na Arsenal, Arsenal waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Manchester City dhidi ya klabu ya Chelsea, big mechi hii. Manchester City walijipata kwelikweli jana, wameweza kushinda goli 3-1 dhidi ya klabu ya Chelsea. Huko Spain kulikuwa na michezo minne. Mchezo wa kwanza ukiwakutanisha Mallorca dhidi ya Real Betis. Real Betis walibuka na ushindi wa goli 1-0. Atletico Madrid dhidi ya Villarreal, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Sevilla dhidi ya Espanyol, mechi ilimalizika pia kwa sare ya goli 1-1. Real Valladolid dhidi ya Real Madrid, Real Madrid walibuka na ushindi wa goli 3-0. Moja kwa moja tukikimbia huko German Bundesliga, kulikuwa na michezo mingi. Kulikuwa na mchezo kati ya Augsburg dhidi ya FC Heidenheim, mechi ambayo ilimalizika kwa Augsburg kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Dortmund dhidi ya Werder Bremen, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Freiburg dhidi ya Bayern Munich, Bayern Munich waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Freiburg. Mainz dhidi ya VfB Stuttgart, Mainz waliibuka na ushindi wa goli 2-0. RB Leipzig dhidi ya Leverkusen, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mönchengladbach dhidi ya Bochum, Mönchengladbach waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Italia Serie A kulikuwa na michezo mitatu. Como dhidi ya Atalanta, Atalanta waliibuka na ushindi wa goli 2-1, huku Napoli wakipiga na Juventus, Napoli waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Empoli dhidi ya Bologna, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. France Ligue 1 kulikuwa na michezo mitatu pia. Monaco AC wakikipiga na Lens, Monaco waliibuka na ushindi wa goli 3-2, huku Strasbourg dhidi ya Lille, Strasbourg waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Lille. PSG dhidi ya Reims, PSG dhidi ya Reims mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Algeria kulikuwa na mechi katika Ligue 1, CS Constantine wakikipiga na MCL Bayadh. MCL Bayadh waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Paradou dhidi ya CR Belouizdad, CR Belouizdad waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Tumalize na hapa hapa Bongo Tanzania, katika CRDB Federation Cup kulikuwa na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Copco. Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 5-0. Hayo ndio matokeo ya ligi mbalimbali duniani. Ni mechi gani ambayo ilikufurahisha zaidi katika usiku wa kuamkia leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Leo kuna mechi nyingine kadha wa kadha katika ligi mbalimbali duniani. English Premier League kutakuwa na michezo minne. Crystal Palace wakipiga na Brentford mida ya saa 11 jioni. Tottenham Hotspur dhidi ya Leicester City mida ya saa 11 jioni pia. Aston Villa dhidi ya West Ham United watakipiga saa 1:30 usiku. Fulham dhidi ya Manchester United, hii itapigwa saa 4 kamili usiku. Huko Spain, La Liga Santander kutakuwa na michezo minne pia. Rayo Vallecano watakipiga na Girona, mechi ilipigwa mida ya saa 10 kamili jioni. Real Sociedad dhidi ya Getafe, mechi itapigwa saa 12:15 jioni, huku Athletic Club dhidi ya Leganes, mechi itapigwa saa 2:30 usiku. Barcelona wanamkaribisha Valencia mida ya saa 5 kamili usiku. German Bundesliga kutakuwa na mchezo kati ya Hoffenheim dhidi ya Frankfurt. St. Pauli watakipiga na Union Berlin. Italia Serie A kutakuwa na michezo minne. AC Milan wakimkaribisha Parma, itapigwa mida ya saa 8:30 mchana. Udinese Songo dhidi ya Roma itapigwa mechi mida ya saa 11 jioni. Lecce dhidi ya Inter Milan mechi itapigwa majira ya saa 2 kamili usiku. Lazio dhidi ya Fiorentina mechi itapigwa saa 4:45 za usiku. France Ligue 1 kutokana na michezo mitano, Le Havre dhidi ya Brest mechi itapigwa saa 11 kamili jioni. Lens dhidi ya Angers mechi itapigwa saa 1 kamili. Nantes dhidi ya Lyon mechi itapigwa saa 1 pia usiku.
Toulouse dhidi ya Montpellier itapigwa majira hayo saa 1. Nice dhidi ya Marseille mechi itapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Bongo Tanzania katika CRDB Federation Cup kutakuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Kilimanjaro Wonders Sports Club. Mechi itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC Complex. Ni mechi gani ambayo unasubiri kuitazama kwa hamu kubwa kwelikweli katika siku ya leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.